Ni usiku wa manane, wengi wamelala, wapo wanaokula raha baada ya kazi, wachache wanaendelea na majukumu. Achilia mbali ya uumbaji faragani vyumbani, walinzi na madaktari wa zamu, ndipo kundi watoto wa mjini wangeliwaita wauza roho. Japo ni kawaida yao kuyageuza mawio kwa machweo na usiku kwa mchana, kuna uhitaji ujasiri. Lakini huenda ndio sababu wametajwa mno kwenye vitabu vya dini, acha wale watoza ushuru na waandishi. Wenyewe muda wa maasi na starehe kwenye mabaa na madanguro usiku, wao wapo kazini na wanamuomba Mungu awaepushe na dhoruba ya upepo mkali majini. Wavuvi katika ziwa Victoria, achilia mbali wanaovua sangara na sato, wapo wavuvi wa dagaa japo sifuru wa kutegwa na ndoano. Ugumu na shurba ya uvuvi usiku gizani haimaanishi wakati wote wanapata, la hasha. Kwenye uvuvi nako kuna kupata na kukosa, inategemeana na majira.
Dagaa kwa urahisi wanapatikana usiku, tunawavua usiku, lakini kwa kupatikana na wenyewe huwa wana miezi yao, kwamba mwezi huu wanapatikana na wanapatikana saizi gani. Kuna miezi ambazo inakuwa ni migumu, wanapatikana saizi gani. Ila kwa muda wa kwenda tunatoka kuanzia saa 10 jioni, lakini uvuvi rasmi unaanza kuanzia saa 1:30. Ile saa 1:30 ndo watu wanadondosha taa, kidondosha wale taa kufikia saa 2, giza ile inavokomaa, kama dagaa wapo ndo wanaanza kuzunguka kwenye ile taa. Kwa hiyo mida fulani inafika kuanzia saa 3 mnadondosha nyavu, mnaanza kuvua wale dagaa. Na kuanzia mwezi wa 6 na mwezi wa 7, hizo nyakati huwa kuna kwa sisi wavuvi kuna kitu fulani tunakiita ndimila. Huwa kuna nyota fulani ambayo inatoka kudondoka hivi kwa kila siku. Kwa hiyo ikitoka ile nyota huwa maji yanakuwa ya baridi sana hizo miezi miwili. Kwa hiyo dagaa wanakuwa adimu. Lakini kwa wakati huo dagaa wanakuwa adimu, lakini dagaa wanaopatikana unakuta ni wakubwa wakubwa sana. Hizo miezi nyakati ya mwezi kuanzia mwezi wa 9 mpaka kwenda wa 5 wanapatikana dagaa wengi, lakini wanakuwa ni dagaa wale wadogo wadogo, sio wale wakubwa sana. Lakini miezi hizo inapatikana dagaa wakubwa, lakini wanakuwa ni wachache wachache sana.
Hata hivyo, wanasema ni afadhali nyakati hizi za kukua kwa teknolojia, matumizi ya taa za nishati ya jua yamepunguza adha na kuongeza faida kwa wavuvi. Maana zamani ni mwendo wa taa ya kandili na karabai za mafuta ya taa.
Yale mafuta ya taa yanayotumiwa kwenye karabai, zile mboga wakishatega, wakiweka karabai kule mbele, zile mboga zote zinakuja na mafuta ya taa, zote zinakuwa zinanuka mafuta ya taa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa wavuvi na watumiaji. Karabai inatumia lita 1.5 ambayo ni 3,000 kama na 250. Ukiweka utambi wake karibu gharama inakuja kama shilingi 4,000 na kitu. Kwa mvuvi wa kawaida hawezi akamudu hizo gharama. Kwa utumiaji wa sola inampa mvuvi kidogo haweni.
Mabadiliko ya teknolojia kutoka kwenye taa kuja kwenye sola yamebadilisha uvuvi 90%. Bosi kama bosi, mmiliki wa mtumbwi alikuwa hapati kipato chochote kwenye karabai, lakini sasa hivi kwenye hii sola, bosi akinunua sola zake 7 zikaenda ziwani, kipato kikapatikana, zile sola anazikatia 28,000 inaingia mfukoni mwake. Lakini kwenye miaka zile kwenye karabai alikuwa anatumia ile hela 27,000 inaenda kwenye sheri, analipia mafuta, alikuwa hafaidiki na chochote. Kwa sola zimekuja kubadili, kuwaweka watu, kuwasogeza kwenye kipato, kwenye uchumi wakati kabisa kwa uvuvi.
Historia inatuambia mwanzoni mwa miaka ya 970 ndipo ilipoanza biashara na uvuvi wa dagaa katika ziwa Victoria, ziwa ambalo limesambaa kwenye nchi tatu za Afrika Mashariki likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 68,000 na ushehe.
Huku asilimia 46 zikiwa upande wa Tanzania, zikiongeza fursa kwa mikoa mitano ukiwepo mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu na mkoa wa Mara. Taarifa ya ofisi ya uvuvi kanda ya Mwanza ya mwaka 2018 inaonyesha asilimia 30 ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wanajihusisha na uvuvi, hasa katika wilaya 6 kati ya 7 zinazopitiwa na Ziwa Victoria. Taarifa hiyo inaonyesha ni wavuvi 48,138 ndio waliosajiliwa na kufanya shughuli zao kihalali, achilia mbali maelfu ya wavuvi wanaoingia majini kila siku. Wapo wanaofanya biashara kwenye mialo 223 yenye mitumbwi 13,560 inayoingia ziwani kila uchwao kwa shughuli za uvuvi. Waswahili wanasema mchuma juani hula kivulini, tena hali mpweke. Si unayakumbuka yale ya bilionea wa Kimasai Mererani? Na hata lingekuwa la mchuma janga. Kadhalika shida na dhoruba za mvuvi majini, hali mpweke. Tazama. Hapa ni mwalo wa Mswahili jijini Mwanza, maarufu kwa uvuvi na biashara ya dagaa. Wachuuzi wengi hapa ni akina mama.
Natoka nyumbani kwangu saa 11 nakuja kurusha hivi visado nipate riziki.
Kwa hiyo huo muda unaingia kuchukua mzigo humo ziwani, majini yani unabeba mzigo wako unakuja unaweka mezani unaanza kuuza.
Hali ya biashara ndio kama hivi, unaona mkusanyiko wa watu wanakuja wananunua wanaondoka, sio kwamba wanashinda kwa masaa. Tunabakia ni wachache ambao tunashinda kwa mmoja mmoja, mteja anakuja tunanunua.
Zamani tulikuwa tunanunua dagaa shilingi 10,000 mpaka shilingi 8,000 mpaka 5,000. Sasa kuanzia hii wiki iliyoisha tunanunua dagaa bei, yani tunalia sana. Dagaa hamna. Tukienda mtaani watu ukimpimia dagaa anakuambia mbona umepima kidogo.
Acha wanaouza dagaa wabichi, wapo wanaothubutu kuziongezea thamani kwa miale ya jua, wakizikausha na kuziuza kavu kwa soko la ndani.
Dagaa zangu huwa nanunua ziwani kwenye mitumbwi na kuja kuanika nchi kavu. Soko la hapa Mwaro Mswahili, hapa Mwaro unaitwa Mswahili. Soko la Mwaro Mswahili hatuna soko zuri kwa sababu vitu vya kutengenezea mfano kama kuanikia tunateseka sana kwa sababu dagaa wetu wanakuwa hawana kiwango. Tunaanika chini kwenye mabuti, pengine dagaa wanakuwa wachafu. Mwingine akija kununua chakula anaona kama kwamba yani zile dagaa zina mchanga sana, kwa hiyo anahitaji dagaa ambazo hazina mchanga, hatuna chanja yani.
Natumia kuanika kwenye kavero, na wenzetu pia wanatandika makokoro, wanakausha kwa dagaa safi ya matumizi ya binadamu. Kwa dagaa chafu kwa matumizi ya mifugo tunaanika chini kwenye mchanga. Masoko ya dagaa zetu za mifugo inakuwa ni mchache, ni mdogo, haupatikani vizuri, ambapo tunaweza tukazalisha dagaa na tukauza tukapata asilimia fulani ya faida.
Mazingira duni na nyenzo hafifu za kukaushia zinadaiwa kupunguza ubora wa dagaa. Lakini baya zaidi linalotajwa na wataalamu wa sekta hii ya uvuvi ni vimelea vinavyoweza kusababisha maradhi.
Ni kweli kama dagaa ameanikwa chini, kuna utafiti ulifanywa ulionekana una vimelea ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Lakini wale ambao walianikwa kwenye kichanja na waliochakatwa kwa mchakato kama wa kukaanga, hatukuweza kupata magonjwa yanayoweza vimelea wanaweza kusababisha magonjwa. Kwa hivyo tafiti ile ilipendekeza kwamba ni vizuri uchakataji wa dagaa ufanyike katika mazingira salama na safi kama yanavyoelekezwa na kanuni zetu za ubora na kanuni nyingine za uvuvi, ili kuweza kumsaidia mlaji asije akapata maradhi kutokana na dagaa ambao wameanikwa visivyotakiwa.
Tafiti zilienda mbali na Kubaini upotevu mkubwa wa dagaa. Inaelezwa ni 20% tu ya dagaa wanaovuliwa ndio wanaotumika kwa chakula.
Nina kuku 400 layers, kuku wa mayai. Kwenye tani moja nachanganya kilo 120 za dagaa. Kwa hiyo kwa mwezi almost nachanganya kama kilo 500 za dagaa. Ninanunua dagaa wa chakula cha kuku wa shilingi 240,000 kwa wiki moja. Ni tofauti na pale ambao ningenunua dagaa wa kula. Ina maana dagaa wa kula mimi wangekuwa chini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya dagaa kwa wafugaji tunatumia dagaa wengi kuliko wale tunaotumia sisi nyumbani kula.
Karibuni 80% ya mazao yetu ya dagaa yanatumika kwa ajili ya chakula cha mifugo ambao bei yake iko chini. Tunataka kufanya tuongeze kutoka hiyo 20% ambayo inakwenda kwa ajili ya binadamu, basi iongezeke. Na tunashauri mbinu gani? Tunashauri mbinu mbadala. Badala ya kuanika kwenye mchanga, kuna njia zingine za kuanika, kwa mfano kwenye kichanja, kuna kuwa tuna greenhouses kwa ajili ya dagaa, lakini pia kuna kukaanga sahihi kabisa bila kupoteza virutubisho.
Wapo walioshtukia hili na kutazama fursa nyinginezo kwenye dagaa. Suluhisho wakaliona hapa kwenye soko dogo la mazao ya uvuvi la Kamanga. Wanaongeza thamani kwa kuzikaanga kwa mafuta kabla ya kuzisafirisha kwa wateja.
Mie dagaa ninachukua kwa wavuvi, ninaleta hapa kukaangiwa. Na sasa unakuta saa ingine gharama, mafuta yamepanda bei, yani unakuta ukaangaji unakuwa na bei ya juu sana.
Nikipata oda napeleka Dar, napeleka Dodoma, napeleka Arusha, napeleka Morogoro. Sado moja tunauza kwa bei ya shilingi 15,000. Ndoo ya lita 20 tunauza kwa bei ya shilingi 75,000.
Japo matumizi ya kiwango kikubwa cha kuni katika shughuli hii inanitia shaka ninapoikumbuka ile kauli mbiu ya panda mti kata mti, hasa ninapofumba macho na kuiona taswira ya Tanzania ikiwa jangwa.
Kuni tunatoa mbalimbali maeneo ya Bugalika kule, kuna sehemu Bugalika sokoni kuni zinapatikana, na maeneo ya Kamanga mbele mbele hapa kwenda na sehemu zingine mpaka Buzuruga sokoni kabisa, Buzuruga kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mradi tupate kuni ambazo ni kuni kiwango ambazo zinakaanga dagaa zinazoenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikaingiza pengine hata shilingi 20,000 kwa upande wa faida.
Sina swali. Ewe nishati ya mbadala tunusuru.
Ni kweli inachangia uharibifu wa mazingira, lakini sasa hamna namna. Ni kitu ambacho kinakuwa ni nafuu zaidi, afu inafanya kwa haraka kuliko ukisema gesi. Gesi ni sehemu ndogo, kikango kile ni kikubwa sana, utakiwekaje kwenye gesi?
Kileta teknolojia ya kutumia njia ya gesi, wengi sana tutakuwa tumekosa kazi, na wanaosomba kuni pengine sio mimi, ni wengi sana. Tunategemea kuni ili tuweze kulisha familia.
Tuachane na hayo. Nikukumbushe tunayozungumzia hapa ni kuhusu dagaa wa Ziwa Victoria wanaoendelea kuiheshimisha jamii, hususan wajasiriamali wanawake, akiwepo Sofia Kagose wa Butimba jijini Mwanza.
Kweli mimi dagaa naitazama kwa jicho la tatu, yani sio hata la kwanza, la pili na la tatu pia, kwa sababu dagaa imeweza kubadilisha maisha yangu. Baada ya kuanza dagaa, kwa kweli hata vijana wangu wamesoma, nimeweza kuchangia pato la familia. Unaona, kama unavyoona ndugu mtangazaji, nimeweza kupata jengo hili la usindikaji kutokana na nini? Na dagaa. Na pia nimeweza kusafiri nchi mbalimbali kujifunza mambo mengi. Kwa mfano nimeenda Mauritius, nimeenda Ujerumani, nimeenda Uganda kwa kina mama. Kwa hiyo yote yani kutokana na nini? Na dagaa.
Alianza kama mchicha, sasa ni mbuyu japo ni mteketeke, na anahitaji SIDO kama nira ya njia yake.
SIDO alifundisha vizuri sana juu ya usafi wa binafsi, usafi wa bidhaa na jinsi gani unapoweza kutoka, yani mafunzo mbalimbali kwa kuhusu mama nani, biashara, masoko. Kwa hiyo pale pale nilipoona kwamba hapana, dagaa zangu sitapaswi kuanika chini. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza chanja mbili tu hapa hapa nyumbani. Zile chanja mbili nilipozitengeneza nikawa naanika dagaa zangu juu, walikuwa wanakauka vizuri tena kwa muda mzuri tu. Sio kama nilivyokuwa naanika chini, chini ilikuwa inachukua muda kimrefu. Lakini baada ya kuweka kwenye wavu juu, dagaa zilikuwa zinakauka vizuri na nikaweza kufanya nini? Nikaweza kuanika na kuwakaanga vizuri. Kwa hiyo dagaa ni fursa na dagaa inalipa kwa kweli. Kama ukiisimamia vizuri na mtaji wako vizuri na nini, inalipa.
Miaka 15 ya kazi hii imemfunza mengi Na kiu yake ni kusafirisha vifurushi vya dagaa Ulaya, ingawa yapo mambo yanakwamisha ndoto hizo.
Kwa sababu wengi unakuta wengi wanataka kwamba uwe na vibali kama kibali cha TBS, ndio wengi sana wanataka kwamba wanajua kwamba kumbe hiki kitu kimethibitishwa na nchi, pamoja na kwamba watakuwa na vibali vingine vingine, lakini wanapenda sana uwe na TBS. Lakini bado hatujapata nini kiwango cha ubora kilichotakiwa na serikali.
Anaamini mafanikio ni kuvishinda vikwazo na kufikia malengo. Uboreshaji wa miundombinu ya usindikaji wa dagaa kama inavyoshauriwa na wataalamu, kutoka kuanika mchangani hadi kwenye vichanja na sasa ukaushaji kwa njia ya jua, lakini safari hii ni kupitia vyumba maalum vya joto.
Mimi wakati naanza nilikuwa nafunga kwenye vipaketi vya 1000 moja, lakini paketi ya 1000 ilikuwa ni gramu 200, ambayo sasa hivi hiyo paketi ya elfu nani gramu 200 inauza kwa shilingi 2500, lakini kipindi kile nilikuwa naiuza shilingi 1000. Umeona? Aya, kulikuwa na paketi 350 nilikuwa naiuza shilingi 3500. Sasa hivi nauza shilingi 5000. Kulikuwa na paketi ambayo ni gramu 850 ambayo nilikuwa naiuza kwa shilingi 8,000. Sasa hivi naiuza mpaka shilingi 12,000. Kwa hiyo na debe moja nilikuwa naiuza kwa shilingi 40,000. Sasa hivi nauza kwa 60,000 mpaka 50 kwa anayechukua jumla.
Achilia mbali Sofia na wajasiriamali wengine, dagaa ni kitoweo kinachoelezwa kuchochea mapato ya baadhi ya halmashauri mkoani Mwanza. Manispaa Ilemela ni miongoni.
Kwa halmashauri hapa dagaa inachangia kama wastani kama 70% ya jumla ya mapato yanayotokana na ushuru wa mazao ya uvuvi. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani dagaa inatunufaisha sisi kama serikali kwa maana halmashauri, lakini pia inanufaisha wale wavuvi, kwa sababu pia hata ukiangalia upande wa wavuvi, wavuvi wengi wanavua dagaa kuliko wavuvi wanaovua sangara na vitu kama hivyo.
Hapa ni soko kuu la kimataifa la samaki la Kirumba Mwaloni. Wastani wa tani milioni 1.5 za dagaa husafirishwa nje ya Mwanza.
Tunaposema soko la kimataifa, ni kweli ni soko la kimataifa kwa sababu ni soko kubwa kwa East Africa nzima, na zao kubwa kabisa linalopatikana katika soko hili ni zao la dagaa. Dagaa wengi wanasafirishwa Dar es Salaam na Morogoro, lakini pia kuna miji kama Arusha na Mbeya inafuata. Lakini tukizungumzia mazao yale yanayotoka nje ya nchi, kwa maana nchi jirani, tunasafirisha sana Rwanda na Kongo, lakini pia tunasafirisha kwenda Zambia na mazao mengine yanaenda Kenya na Uganda. Lakini nchi ambazo zinaongoza kwa nchi jirani ni Kongo na Rwanda. Kwetu sisi hiki ni kama kitovu cha mapato ya halmashauri, ni chanzo ambacho ni very stable, na ndio maana kama halmashauri tuliona tukipe kipaumbele, tukiwekee mzani.
Huenda hapo ulipo hapatindikiwi dagaa wa kitoweo, lakini jambo unapaswa kulifahamu ni kwamba si nyakati zote dagaa hufurika sokoni, zipo nyakati huadimika.
Kipindi ambacho dagaa wanapatikana wengi ni kipindi cha kiangazi, kwa sababu kunakuwa kuna zile favorable condition, mazingira ambayo ni rafiki katika uvuvi, kwa maana ya kwamba hawa dagaa wetu tunawaanika, bado teknolojia yetu ni ya kuanika kwa jua. Kwa hiyo kipindi cha jua ndipo sasa dagaa wanakuwa wanakauka vizuri na wengi wanaweza kuwafikia walaji kwa sababu wanakuwa wako katika hali nzuri. Lakini pia ndio kipindi ambacho wavuvi wanaweza kwenda ziwani kutokana na hali inakuwa imetulia, kunakuwa hakuna mvua, hakuna upepo, mawimbi yanakuwa yametulia, wanaweza kufanya shughuli zao vizuri. Lakini pia ni kipindi ambacho, kipindi cha kiangazi ni kipindi kizuri kwa dagaa kwa sababu yale maji sasa yanakuwa yanaruhusu hata samaki kutembea. Kipindi cha baridi maji huwa ni ya baridi sana, kwa hiyo hata dagaa wale wanakuwa watembei tembei sana, kwa hiyo kuwanasa inakuwa ni kazi. Lakini kipindi cha jua maji yale yanakuwa yana ile temperature ambayo ni stahiki sasa kwa dagaa kutembea, kwa hiyo pia wanaweza wakanaswa zaidi na wavuvi. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi kunakuwa kuna mazao mengi zaidi ndani ya soko, mazao ya dagaa kuliko kipindi cha mvua.
Achilia mbali nyakati hizo kubadili hali ya bei sokoni, wafanyabiashara wanasema tozo na ushuru ni adui wa bei.
Unakuta kwamba kuna kodi nyingi ambazo zingeweza kufanya nini, kuunganishwa ikawa ni sehemu moja. Kama ni TRA tunalipa TRA basi sehemu moja. Unakuta kuna OSHA, kuna NEMC, kuna TRA yenyewe, yani kuna kodi zile ndogo ndogo. Kuna maboresho ambayo kwa kweli wanatakiwa watufanyie ili tuweze kufanya biashara kwa uhuru na kwa uhuru zaidi.
Tatizo kubwa, dagaa hii inakuwa inakwenda kusimama bei ya gari kwa sababu ya usafirishaji ule, hususani kwa mfano lolaite inakuwa iko juu, ushuru ule ambao unasababisha dagaa hata kama utakuwa umeichukulia bei ya chini, tayari inakwenda kuwa na uthamani zaidi, tofauti na pale ambapo labda kama mtu ungekuwa umelipia ushuru ambao utakuwa unaenda sambamba, ambapo utasababisha hata yule mlaji kuweza kuipata katika hali ya kawaida. Kwa mfano ukitoa gunia hapa ukalipeleka tuseme Mtwara, unaweza ukakuta unauza 180,000, 170,000. Na sambamba, kwa mfano unapokuwa umekwenda nje ya nchi, kulingana na huu ushuru wa Rolaite unajikuta tayari ile dagaa inakwenda kusimama mbali zaidi, tofauti na pale ambapo labda ushuru ungekuwa umeshuka kidogo, mtu angepata uwepesi wa kufanya hata biashara.
Tunakata leseni zile za kukusanyia mzigo 30,000 kwa kila mwaka, lakini sasa imekuwa hivi, kama juzi nimetuma mzigo wangu kwenda Chalinze, mteja amezuiwa njiani na ule mzigo kwamba mpaka aonyeshe risiti ya kununua ule mzigo. Ni kitu hicho ambacho hatuna hapa sokoni, hatujawa na zile mashine za kutoa risiti kwa wateja wanaonunua mizigo. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto kwangu. Yule mteja mzigo ulizuiwa mpaka nikatoa faini ya 350,000.
Tuachane na hayo. Naitazama saa yangu ni saa 7 ya mchana. Bila shaka ni muda wa kula baada ya kazi nzito ya kulijenga taifa. Na hapa ni katikati ya jiji la Mwanza. Wengi ni wahangaikaji tu, na tunapokutana hatuulizani shughuli yako nini wala leo utakula nini.
Ukimletea ugali dagaa usimletee hata na mboga nyingine, anakamua hivyo hivyo tu.
Mimi napenda dagaa wakavu.
Dagaa nazozipenda ni dagaa ambazo zimekaangwa, ambazo zimewekewa viungo.
Huwa napenda sana wakiwa wamekaangwa hivyo hivyo kabla ya kukaushwa.
Napenda dagaa wa kukaangwa hawa, watamu kwa ugali.
Ni matunda ya mvuvi. Mie na wapenda wa mchuzi rojorojo waliokamuliwa ndimu nyingi kuondoa shombo, pilipili we ya mbuzi. Lakini hata dagaa chukuchuku waliomwagiwa mafuta wakakatiwa nyanya na kitunguu kwa juu na mbilimbi pembeni. Oh, wananikumbusha lipaya kwa bibi binti Alois ya marehemu, yani dagaa mmoja mapishi lukuki.
Napenda dagaa wabichi waliopikwa, yani supu. Yani napenda wakiwa wametiwa limao, alafu asiwekewe mafuta wala nyanya. Alafu naweka pilipili kidogo, yani mambo ni safi.
Unashangaa? Wala sio sababu ya mkazo wa vyuma, japo wapo walioandikiwa dozi na daktari kuongeza madini ya chuma mwilini, lakini wengi tunapenda dagaa kwa sifa zake za utamu na vile ni kitoweo cha chapchapu.
Chapchapu kwa sababu uandaaji wa dagaa si kama uandaaji wa samaki au nyama. Nafikiri ndani ya dakika 10, 15 dagaa wanakuwa tayari wako mezani kwa chakula. Hata uandaaji wake, hata kama ni mtoto mdogo anaweza akaandaa na mkala chakula kitamu kizuri.
Hao ndio dagaa Mwanza bwana, kitoweo cha wengi uswahilini hadi kwa watu wazito, japo zamani ilikuwa ni kitoweo chetu sia kina Yahe.
Watu wengi tuna dhana ya kusema kwamba mboga kama dagaa ni watu wenye hadhi ya chini, lakini cha kushangaza ambacho naweza nikasema si kweli, utakuta hata wale watu ambao unaweza kusema kwamba wana hali ambayo iko juu, utakuta katika vyakula walivyoviandaa unaikuta ile mboga iko pale. Kwa maana hiyo si mboga ya watu wa hali ya chini.
Zamani dagaa ilikuwa inaliwa baadhi ya sehemu, kwamba sehemu fulani, mfano kama Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Tanga, wale ndio walikuwa wanakula dagaa sana. Lakini leo hii kila kona ya Tanzania watu wanakula dagaa, kila kona ya Tanzania utaikuta dagaa. Kwa hivyo dagaa tayari imekwisha sambaa, sio biashara ndogo tena, kwa sababu kitu kama kinaliwa na watu karibu 60% Ya Watanzania wote.
Hebu twende sawa. Kuna mikoa haina ziwa, mabwawa wala mito mikubwa, lakini pia kuna watu walianza kuziona dagaa sokoni na kwenye duka la Mpemba, wakadhani labda zinatengenezwa kwenye viwanda vya Bakhresa. Bila shaka somo limewaingia.
Singida dagaa za Mwanza wanaziona ni dagaa, kwa sababu kule hawapelekewi dagaa kama tunazozichukua sisi hapa Mkuyuni. Tumezoea kwenda kuanika kwenye miamba, wenyewe wanauziwa zile dagaa za mchanga. Kwa hiyo ukiwapelekea dagaa za mwambani, kwa kweli wanazipenda, lakini upatikanaji wa dagaa hizi ni mgumu, kwa sababu watu walishazoea vitu vya kununua dagaa zile ambazo za mchanga zinakuwa bei ya chini. Kwa hiyo ukienda kuziuza kule watu hawakuelewi, ni wachache sana ambao wanakuwa wanakuelewa kwa hizi dagaa tunazipata kwa hali ngumu na tunazipata kwa bei ngumu, na tunazianika kwenye mazingira ambayo tunahakikisha zisishike mchanga.
Ni matunda ya mvuvi. Lakini kabla sijamaliza, niliwahi kujiuliza inakuwaje dagaa wanaovuliwa kwenye ziwa Victoria wakaitwa dagaa Mwanza, wakati nafahamu ukweli ziwa hilo limetapakaa kwenye mikoa mitano na yote ina dagaa hawa wanaoitwa dagaa Mwanza.
Ni kwa nini zinaitwa dagaa za Mwanza, zisiitwe dagaa za Bukoba, zisiitwe dagaa za Musoma? Ni kwamba hili soko la Kirumba Mwaloni limeanza miaka ya 70 na uvuvi wa dagaa nao pia umeanza miaka ya 70, lakini kituo ambacho kilikuwa kinanunua dagaa kilikuwa ni hiki kwa hii kanda ya ziwa, lilikuwa ni hili soko la Kirumba Mwaloni ndo lilikuwa lina wanunuzi wa dagaa kutoka mikoani. Kwa hivyo wavuvi wote waliokuwa wanavua dagaa visiwa vya Musoma huko, visiwa vya Ukerewe, visiwa vya Bukoba, visiwa vya Geita, visiwa vya Sengerema, wote soko lao lilikuwa ni hapa Mwanza. Kulikuwa hakuna soko lingine lolote lile lilikuwa linashughulika na mambo ya samaki. Kwa hiyo tangu hapo dagaa nyingi zilizokuwa zikitoka hapa ndo zilikuwa zinasambaa sasa kwenda mikoa yote ambako dagaa za Mwanza zilikuwa zinafika. Kwa hiyo kwa vile wanunuzi walikuwa wanakuja kununua Mwanza na hawajui zinatoka wapi, wao waliamini kwamba dagaa zote zinatoka Mwanza na ndio maana zikaitwa dagaa za Mwanza.
Oh, kumbe huenda usiwafahamu dagaa Mwanza, acha upewe sifa kwa uchache.
Dagaa wa Mwanza 90% wanahisi wanalaza tofauti na dagaa wengine.
Pia bei ni ndogo na ni wazuri kwa uandaaji, ni rahisi sana, maana hawana mchanga.
Upatikanaji wake kidogo inakuwa kama ni rahisi katika hii Tanzania yetu, na dagaa hii ina ladha yake. Tofautisha, utakula nyama siku moja, lakini dagaa lazima utairudia tu.
Nikukumbushe jambo, si unafahamu nchi yetu ina utajiri wa asili, mito, maziwa na bahari Hindi, na huko kote kuna dagaa. Tukianza na kusini magharibi, tuna dagaa Nyasa, ni watamu kwa ugali wa kiungwa karanga au mafuta, na bei yake ni ghali ukilinganisha na dagaa Mwanza. Ziwa Tanganyika kuna dagaa Kigoma. Hawa siwasemei sana, labda Jaki Ruvilo na Muhuza Barwani. Lakini bahari Hindi tuna dagaa wa kila aina, achilia mbali wale wa kule Tanga wanaoita uono na dagaa mchele. Wapo wanaoita dagaa mwatiko, ndakala, pata, pawali, lakini wengine wanawaita simu au kauzu. Wapo wanaoita dagaa usipa, lakini hata furu nao ni dagaa. Yote ni matunda ya mvuvi. Je, hapo kwenu dagaa mnawaitaje? Naitwa Innocent Alois, mtayarishaji na msimulizi wako.